Sasa lengo letu lilikuwa ni kusajili na kutoa vitambulisho kwa Watanzania milioni 27,796,983. Hata hivyo, hadi sasa tumeweza kutambua na kusajili Watanzania milioni 21,823,026. Lakini pia tumeweza kutoa namba za usajili kwa Watanzania, namba za usajili milioni 17,860,284. Lakini utoaji wa vitambulisho halisi hatujafanya vizuri kwa sababu hadi sasa tumetoa vitambulisho takriban milioni 6 tu. Na kutokana na changamoto hiyo kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi ambao wamemaliza mchakato wa kujisajili na kutambuliwa lakini hawapati vitambulisho. Na hii imetokana na changamoto mbalimbali ambazo nitazisema. Lakini nianze kulizungumzia suala la changamoto inayotokea katika kuwatambua na kuwasajili wananchi katika wilaya zetu. Kwanza nikiri kwamba idadi ya watumishi wanaofanya kazi hiyo kwenye wilaya zetu ni wachache, na mwamko na wananchi wanaotaka kutambuliwa na kusajiliwa ni wengi. Lakini hata hivyo kumekuwa na changamoto kwa watumishi wetu, ambao nataka nitumie nafasi hii kuomba radhi kwa Watanzania ambao wamepata usumbufu kwa baadhi ya wilaya kwa kutokaribishwa na kuhudumiwa vizuri. Mapungufu haya tunaendelea kuyashughulikia, na ndiyo maana nataka nianze na hili na kusema marekebisho yake ni pengine ni kwa sababu wataalamu hawa ambao tuliwapeleka kwenye wilaya zetu wamekuwa wakiwa wao kama wao wakijitegemea. Na nataka nichukue nafasi hii kusema watambue kwamba katika ushirikiano wetu na TAMISEMI na vyombo vingine vya serikali hawapaswi kufanya kazi kama wanajitegemea peke yao. Agizo langu la kwanza kabisa kwao, kwa watumishi wetu wa NIDA walioko kwenye wilaya wakishirikiana wale wa uhamiaji katika kutambua na kusajili Watanzania, wafahamu kwamba ziko mamlaka za serikali za mitaa kule chini ambazo zina wajibu wa kushirikiana nao, na kwa hivyo zoezi la utambuzi ni lazima lishirikishe serikali za vijiji, lishirikishe serikali za mitaa, lakini lishirikishe mfumo wa uongozi na utawala ulioko nchini, na kwa kiasi kubwa kwa kule chini tunatumia mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo mkurugenzi wa halmashauri anahusika na anapaswa kuweka utaratibu wa kuwasaidia wananchi kupata ile huduma, kwa sababu huduma ile ni huduma ambayo ni haki ya Watanzania na ni sehemu ya kupeleka huduma na utambuzi ambao utasaidia pia ustawi na maendeleo ya mamlaka hizo serikali za mitaa. Kwa hiyo mamlaka za serikali za mitaa hazipaswi kukaa mbali, lakini pia wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kupitia kanuni zetu za usajili na utambuzi za mwaka 2014, mamlaka hizi zinatambuliwa kama ni mamlaka kitovu katika kutambua na kusajili Watanzania. Kwa hiyo niwasihi na niwaombe wakuu wa mikoa wote nchini na wakuu wa wilaya wote nchini kusimamia watumishi wa NIDA waliopo katika maeneo yao. Na nitawaomba sana madasi katika wilaya zote wafahamu wao ndio maafisa utumishi wa wilaya zote nchini. Kwa hiyo madasi wale wana jukumu, makatibu tawala wa wilaya wana jukumu la kusimamia mtumishi yeyote ya serikali aliyopo katika eneo lake na kumtaka apeleke ripoti kwake. Kwa hiyo hawa maafisa wanaosajili na kutambua Watanzania huko chini hawapaswi kuwa na uhuru wanaodhani wanao kwa kuwajibu Watanzania wanavyotaka na pengine kuwahudumia vibaya, bali wajue kwamba juu yao wako watu wanaotakiwa kuwaangalia, akiwemo mkurugenzi, lakini hasa maafisa tawala wa wilaya, yaani madasi, wanapaswa kupata ripoti za kila siku na ikibidi hata kuwasiliana moja kwa moja na NIDA juu ya changamoto zinazotokea katika wilaya zote nchini. Malalamiko ni makubwa. Unawakuta pale kwenye kituo eti wao wakiwa hawajui kabisa na pengine ni wageni katika ile eneo, wanasema wewe ni Mtanzania au wewe sio Mtanzania, yani kwa vigezo ambavyo pengine wangeshirikisha mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ya vijiji, mitaa na halmashauri, utambuzi na pengine kuidentify hawa ingelikuwa ni jambo la uhakika zaidi kuliko inavyofanyika sasa. Lakini eneo jingine ambalo limeonyesha kwamba ni changamoto kubwa ni utoaji wa vitambulisho vyenyewe. Kama nilivyosema katika taarifa yangu ya takwimu kwamba kwenye takwimu inaonyesha tumetoa vitambulisho kama milioni 6 tu, lakini tumekwisha tambua na kusajili watu Karibu milioni 21. Sasa ukiangalia milioni 21 na milioni 6 kwa kweli ni kidogo sana. Na changamoto hii imetokana na mashine tulizokuwa tunazitumia kuwa hazijatunzwa vizuri, na hivyo zimekuwa na uchakavu ambao vimeshindwa kutoa vitambulisho kwa idadi tuliyoitarajia. Hata hivyo, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Magufuli kwa kutoa fedha za kununua mtambo mpya. Na mtambo huo niwahakikishie Watanzania kwamba umenunuliwa na utakapokamilika utaweza kutoa vitambulisho takriban 9,000 kwa saa. Na kwa hivyo tunaweza tukatoa vitambulisho vingi kwa Watanzania katika muda mchache. Lakini pamoja na hiyo, ndani ya NIDA yenyewe kumekuwa pia kuna changamoto nyingine ya kiutendaji ambayo imepelekea hata tunafikiria kufanya baadhi ya marekebisho na baadhi ya watumishi kuwaondoa, na ninavyosema kuanzia hivi leo, kutokana na changamoto zilizoko ndani ya NIDA, kwa sababu hata katika huu mtambo ambao umenunuliwa kumejitokeza na changamoto ambazo zimepelekea kuchelewa kufungwa kwa mtambo huu wakati serikali ilishatoa fedha. Fedha zipo, zimetolewa, lakini watu wanakanyagana tu, wanakanyagana tu, hakuna kinachotokea. Na ucheleweshaji huu umepelekea kuleta msongamano mkubwa wa wanaotaka kupata vitambulisho na dhidi ya wale waliosajiliwa. Na utaona kwamba wakati mwingine hapa katikati hata changamoto iliyojitokeza katika usajili wa namba za simu, kwa sababu watu walipaswa kusajili simu wakiwa na vitambulisho vya NIDA au kuwa na namba za NIDA. Lakini kutokana na kutokuwa na ufanisi wenye kiwango tulichokuwa tumekitarajia wa NIDA umepelekea kuwa na changamoto kubwa na watu hivyo kushindwa kusajili simu zao. Ingawa nalo hilo lina namna ya kushughulikiwa na wenzetu wa TCRA, lakini tunadhani na sisi kwa sehemu yetu tuna sehemu ya kubeba lawama hii. Kwa hiyo mimi nikiri tu kwamba iko changamoto ndani ya NIDA ambayo inahitaji kushughulikiwa na kiutawala, na hii sitaweza kuisema moja kwa moja hapa, lakini niseme tu tutafanya mabadiliko makubwa sana ndani ya NIDA, na kuanzia leo, kesho na kesho kutwa mtasikia mamlaka za ajira za wahusika tukiwa tunawatoa wakasaidia maeneo mengine, na pale tutafute Watanzania wengine na wenyewe waje watusaidie ili tuweze kwenda kwa kasi nzuri kwa kadri ya matarajio ya Watanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukiri mbele ya Watanzania kwamba zoezi letu limesuasua, lakini marekebisho haya yanayofanyika ya kuanza kutoa vitambulisho baada ya kufunga mtambo mpya, na tunatarajia mpaka mwisho wa mwezi wa 4 tutakuwa tumekamilisha kufunga mtambo huo mpya. Vitambulisho vitaanza kutoka kwa kasi na watapata Watanzania vitambulisho bila matatizo yoyote. Kwa maeneo ya mipakani iko changamoto kubwa ya utambuzi ya nani raia na nani sio raia. Nirudie kusema, msisitizo wangu ni kwamba mamlaka za utawala za wananchi wenyewe kule vijijini, kwa maana ya serikali za vijiji, ndizo zitumike kwa identify kwamba huyu ni Mtanzania au sio Mtanzania, kuliko wale wataalamu waliokwenda wilayani wanaosubiri watu waje alafu wanasema wewe kwa maelezo yako haya wewe ni Mtanzania au sio Mtanzania. Tunaleta mkanganyiko na kuwakatisha tamaa na kuwapa watu hofu, kwa sababu unapokuwa leo wewe unajijua ni Mtanzania afu mtu anakuambia sio Mtanzania, ni lazima uwe na kiwango cha juu cha uchambuzi. Kwa hiyo haiwezi ikawa ni jambo la mtu mmoja wamekaa pale wawili watatu wanaamua tu kwamba wewe sio Mtanzania. Kwa hiyo nitoe rai mamlaka za serikali za mitaa zilizoko huko zitusaidie katika kuhakikisha utambuzi wa walio raia na wasio raia tunaufanya kwa uadilifu na kwa heshima kubwa, kwa sababu Watanzania ni watu wanaopenda Utanzania wao.